Yes people, welcome back to the channel. Ya, kama unavyoweza kuona hapa bwana, nipo zangu Kariakoo gerezani na hiyo mbele hapo ni stendi ya Mwendokasi. So leo nimeamua kuja hapa ili kuja kufanya video kuhusiana na process nzima ya vipi unaweza kuaccess Mwendokasi kuanzia hapa gerezani mpaka Mbagala. Ya, hii ni Mwendokasi. Na hii imetokana na baada ya kufanya ile video iliyopita, watu wamekuwa wakisema kwamba tufanye process nzima ya mwanzo mpaka mwisho, namna gani tunaweza tuka access Mwendokasi. Yeah, so ungana na mimi kuanzia pale ambapo unaenda kuchukua tiketi, kuchukua kadi, jinsi ya kuisajili kwa sababu sina kadi, mpaka kupanda na mpaka kufika huko Mbagala. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii video ni special kwa ajili yenu kutokana na maombi yenu, twenzetu. Yeah. Sasa hizi shilingi ngapi kadi? 1000. 3000. Kadi na nauli. Chochote.
Ile risiti ile. Hamna leo. Eh?
07 44 84 22 07. Hapo ha? Hapo fresh. Yeah. So tayari tushapata kadi hapa. Ngoja tuka punch hapa.
Kaka, tumia mashine hiyo. Kwenye nyeusi, pita mama, pita.
Hapa.
Usiegemee geti. Kaa tuondoke.
Yeah, so baada ya yote pale una skani, tayari nauli inakuwa ishakatwa 1000. Yeah. Kwa hiyo kadi inagharimu shilingi 1000, unaweza ukaiona hapa Mwendokasi kadi. Yeah, na jinsi ya kuilichaji, unailichaji kupitia kwenye vituo hivi au kwenye simu yako. Yeah. One way ni shilingi 1000 na kwenda na kurudi vile vile 1000. Maana yake nauli ni 1000 kwa ruti hizi hapa za Mbagala. So twenzetu tuka experience sasa inakuwaje. Twenzetu tuka experience inakuwaje. Kwa nitajitahidi nipate siti ya mbele kabisa. So twende tukutane kwenye basi. So tunaingia kwenye basi. Mawale dereva. Mambo yanaenda? Ah, sawa. So this is
Karibu sana.
So huu hapa huu ndo muonekano wa basi letu la Mwendokasi kama unavyoweza kuona. Unaweza ukakaa hapa, hizi ni siti, au ukakaa hapa kama nilipokaa mimi. Hapa niko jirani kabisa na dereva. Pale ndio sehemu ya dereva.
Ukikosa siti unaweza ukashikia katika vidude hivi hapo. Yeah. So huu hapa ndo muonekano wa basi letu la Mwendokasi. Ni basi la kisasa ambalo ukifika Dar es Salaam usiache ku experience Mwendokasi. Yeah. Ni kitu ambacho ni world class experience, mwenyewe unaweza ukaona.
Studio pale mtaani kwake
Ni Golden Dragon hii hapa. Kwa hiyo
kipenzi kabisa Zainabu Mlawa anaitwa Salma Singa na kati ya Yombo Machinga anasema jamani,
unaweza ukaona tunaelekea Mbagala kule kote kule. Yeah.
Hamisi Mwikane kutoka Mara ya Makani anasema tunatisha sana na anapata burudani hii leo. Anamtakia rafiki yake kipenzi Robert Chacha, anamwalika kusherehekea Valentine Day hii leo.
Ni kama 2 in 1 basi. 2 in 1.
Anasema jamani, nafurahi sana. Anaitwa Ndalawa kutokea Kisemvule, salamu zake siku ya wapendanao zimfikie mke wake Sabrina. Anaitwa Switi aka Mtamu kutokea Gongo la Mboto, anampenda mtoto wake
So hapa tupo tunawasubiria watu wengine,
anasema jamani, kwa Mwenyezi Mungu akujibu apendacho. Anasema leo nimeanza kwa kasi ya ajabu na napenda sana anasema Valerie Kiungu Mshauri wa Ngumu cha Tanzania na mji mpya wa Kihesa, Dar es Salaam.
lakini hivi ndivyo linavyoonekana kwa ndani.
Asante sana.
Kwa hiyo tusubiri.
Mrs. Mashaka Kinyambamu, mama wa Umenze, anampenda mume wake. Asante sana. Asante pia Juma Mahona wa Gesa, upendo kwa mke wake, anasema Luka Bubwa na Myaa wa Baraturu Igunga. Asante sana kutokea hapo ulipo.
Ha? Waya eh.
Upendo wake kwa wazazi wake na ndugu zake waliotangulia mbele za haki, anawapenda sana. Asante sana mdau. Anaitwa Mama Tone wa Mabibo, anamrushia lungu dada yake kipenzi kabisa Mwajabu Zubeda wakiwa Mbagala, mume wake Afrikano akiwa Mabibo, Aziza na Amina wa Mabibo. Anasema ujumbe UFM, anasema ndo kiboko yao ya radio mjini kwa sasa. Anasema nikimpigia
So tukutane barabarani kwenye ruti.
kusikia
Hiyo saa tunaondoka sasa kuelekea Mbagala. Yeah, join with me mpaka mwisho. Hapa watamaliza. Full air conditioning.
Camera security.
Ubona bakurusha imyaka barimo barisiga insenda mu maha.
Nisaidie waya wewe. Simpeleka peleka kidogo.